Ni muhimu sana mtu kujitahidi kuishi maisha ya utakatifu au maisha matakatifu, kwani ndicho kitakachoendelea kumpa mtu aendelee kutakaswa kupitia damu ya Yesu, au Roho Mtakatifu kuendelea kumtakasa kupitia damu ya Yesu. Maisha yako matakatifu utakayojitahidi kuishi ndiyo yatakayosababisha wewe mafadhi yako ya ndani kuwa masafi kila itwapo leo. Kwa hiyo ni muhimu sana ujitahidi sana, kwa sababu kuna fadhi la ndani. Sasa ukichafuliwa, maana yake unakoseshwa kibali. Mtu anaweza kuvalishwa mafadhi ya ndani ili yaamue maisha yake ya nje yaweje. Mtu anapovalishwa fadhi kwa nje hauwezi kuona kuwa amevaaje au amevaa nguo gani, ila kimwili anaweza kuwa amevaa tu kawaida, kumbe katika ulimwengu wa roho amevalishwa nguo ya kumdhalilisha na kumfanya asipenye fadhi la magonjwa, fadhi la mauti. Kimwili mtu anaweza akaonekana amevaa vizuri, kama ambavyo umevaa vizuri, unafaa vizuri, unachana vizuri, unatembea vizuri, unapiga perfume vizuri, uko vizuri tunavyokuangalia, lakini katika ulimwengu wa roho unaweza ukavalishwa fadhi la mateso, tukakuona ni wewe, lakini ukweli ni kwamba maisha yako ya rohoni hayawezi kuamua maisha ya mwilini, maana maisha yako ya rohoni ndiyo yatakayoamua maisha yako ya kimwili utaishije. Kama roho yako itakamatwa, kama maisha yako ya ulimwengu wa roho itakamatwa, maana yake kimwili tutaona matokeo, hakuna kitu utakachofanya. Kuna watu wanatembea, lakini mafadhi walio nayo ni mafadhi ya magonjwa, ni mafadhi ya kukataliwa, ni mafadhi ya kuachwa, ni mafadhi ya kushushwa chini. Unavalishwa fadhi chafu. Nataka nitangaze kupitia damu ya Yesu, lazima utaoshwa kwa damu ya mwana kondoo na fadhi lako litang'ara. Unaweza ukashangaa unatembea, lakini fadhi lako tunapokuangalia kimwili umefaa vizuri, lakini tukiangalia rohoni au maadui zako au watu sahihi au vitu sahihi unavyoviendea vinakukataa. Kwa nini? Una mafadhi mengine ya ajabu. Kuna watu wanatembea na mafadhi ya madeni, vidonda vya tumbo, laana, mikosi. Mungu anisaidie kupitia damu ya Yesu ukavuliwe hilo fadhi. Hivyo ukivalishwa nguo chafu katika ulimwengu wa roho, unakoseshwa ujasiri wa kumiliki heshima fulani, unakoseshwa ujasiri wa kumiliki heshima fulani. Kwa mfano, hujawahi kuona ukienda nyumbani kwa mtu au ukaenda karibu na watu ambao wamevaa vizuri, wanapendeza, wamepiga suti zao, halafu umevaa kiatu kilichotoboka au umevaa shati ambalo limetoboka au umekaa tu ovyo ovyo, hata wewe mwenyewe kuwasogelea wale watu unaona aibu, unaona shida fulani. Okay, kwa mfano unaweza ukaenda nyumbani kwa mtu kuzuri sana, kumedekiwa, ni pasafi, unataka utaambiwa toa viatu. Wewe mwenyewe hata kama utaingia ndani kwake, kama una nguo chafu utakalia kiti, lakini ndani kwako inakushuhudia kwa kweli sina ujasiri wa kukaa kwenye hii kiti. Ndivyo ilivyo. Kuna mafadhi ukivalishwa katika ulimwengu wa roho, kuna vitu utakosa ujasiri, kuna vitu utashindwa kufanikisha, kuna vitu utashindwa kufanya. Nimekuja kupitia somo hili, lazima fadhi la heshima lije ndani yako, lazima fadhi la wokovu wako lije ndani yako, lazima fadhi la heshima baraka ije ndani yako, lazima fadhi la kutafutwa na kupendwa lazima iwe ndani yako. Hebu sema leo napokea fadhi la heshima. Unavalishwa roho ya kukoseshwa kibali. Hujawahi kuona mtu anakuja amevaa ovyo ovyo, halafu ananukia vitu ambavyo harufu chafu. Unaona kila mtu anafanya hivi, kila mtu anafanya hivi, unasema amevaa nguo ambaye inatoa jasho, vikwapa vinanuka. Kuna watu wanakuacha kwa sababu ya harufu unayotoa kwenye mwili, lakini kwenye mafadhi yako. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukavalishwa fadhi aidha kwenye ndoa, wewe ni mume wako, mume wako hakuoni, kama ni mke, mke hakuoni, kama ni ndugu hatakuona, kama ni mtu kukupa heshima hatakupa heshima, kama ni mtu kukusaidia hatakusaidia. Why? Hakuoni wewe, anaona mtu anayenuka. Nataka nitangaze kwenye madhabahu, kuna mtu ataondoka na fadhi la heshima leo, atapendwa bure. Utapendwa bila sababu. Angalia kitabu kile cha Zekaria 3 mstari wa kwanza hadi 10. Anasema hivi, mstari wa 3, basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, na alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mafadhi ya thamani. Hapa tunaona Joshua amevaa mafadhi machafu. Kumbuka hapa sio ulimwengu wa mwili, bali ni katika ulimwengu wa roho. Anasema kisha akaonyeshwa. Zakaria anasema kisha akaonyeshwa. Kwa muda huo ungemwona Joshua, kuhani Joshua alikuwa amevaa vizuri kabisa, na si ajabu amepiga kombati, na si ajabu Alikuwa amevaa suti, lakini Zakaria anasema akaonyeshwa kuhani mkuu Joshua. Alipoonyeshwa ana mavazi machafu. Kimwili anaonekana yuko salama, lakini hana mavazi yaliyo safi katika ulimwengu wa roho. Angalia, Joshua alitakiwa kwenda level ya juu. Joshua alitakiwa kwenda kwenye vita. Joshua alitakiwa kupandishwa daraja la juu. Lakini kilichotokea, Mungu akasema no, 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 hawezi kwenda level ya juu, hawezi kwenda kwenye vita, maana hatuko upande wake. Maana mavazi aliyo nayo inamkataza asiingie kwenye vita. Leo kuna mtu unashindwa kupigana vita, kumbe mavazi ulio nayo inakunyima usipigane vita na maadui zako. Kuna mavazi ukivaa hata maadui zako wana paralyze kabla hujapigana nao. Kuna mavazi ukivalishwa hata adui akikutazama anadondoka mwenyewe. Nataka nitangaze kinabii, kuna vazi la heshima litakuja, maadui zako atadondoka. Unaheshimika bila sababu. Joshua ilibidi Mungu alipobalipa alitaka kwenda kupigana vita. Malaika akamwambia siko upande wako. Kwa nini siko upande wako? Anasema mavazi uliovaa sio ya vita. Na leo nitaomba Mungu akupe mavazi ya vita. Leo nitamwomba Roho Mtakatifu atupe mavazi ya vita. Kuna ngome zitaanguka. Nataka ifike mahali ukipita mtaa watasema angalieni wale mashujaa, angalieni wale maaskari. Mavazi tuliovaa zinabeba nyota za ulimwengu wa roho. Oh, ribo shanta rabo. Ninatamka kuna vazi ukivalishwa hauhitaji kuulizia huyo ni nani. Utasema huyo ni mwanajeshi, huyo ni askari, huyo ni trafiki. Kuna vazi Bwana akikupa huhitaji kuomba heshima. Heshima itakuja, penda usipende. Ninatabiri kinabii, kuna heshima itakuja ndani ya mtu.